Hospitali ya kaunti ya Naivasha baada ya kuhusika kwenye ajali iliyotokea kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru na kuhusisha magari mawili ya umma yaliyokuwa moja lilikuwa likielekea pande tofauti. Mwandishi wetu wa eneo hilo Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Vifusi vya magari haya yaliyohusika kwenye ajali hiyo yaliyokokotwa kwenye kituo cha polisi cha Naivasha ni ashirio la ukubwa wa mkasa huo uliotokea saa 1 asubuhi ya leo eneo la daraja la gereza kuu la Naivasha kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru.
Around 7 morning, 7 a.m. morning, then abruptly we had a burst outside. Then it somehow the driver was somewhat sleepy, so he went outside his line and wakapatana head on collision na hiyo Nissan. So driver wetu ndio alienda ile line nyingine, ile line ya Nissan, ndio sasa ile kitu ilifanyika.
Basi hili liliondoka jijini Kisumu saa 4 usiku kuelekea jiji kuu Nairobi. Walakini safari hiyo ilikuwa na malalamishi kutoka kwa abiria kuhusu itilafu za kimitambo. Basi hili lilipofika eneo la tukio ikakosa udhibiti na kugongana na matatu ya Eldoret Sacco ana kwa ana.
Ilitoka kwa line yake. Sasa hatujui nini ilikuwa inafanyika. Mara moja ikaingia kwa Nissan ambayo ilikuwa inaelekea upande wa Nakuru. Yes. So hapo kuna hiyo Nissan, wale walikuwa mbele, kulikuwa mama mguu imekatika, amekimbizwa hospitali na kijana pia amekimbizwa hospitali. Huko kwetu watu wameumia kidogo kidogo, hakuna mtu amepata majeraha mbaya, lakini ile Nissan ilikuwa chini. Wale walikuwa mbele wameumia, watu wengi wameumia kwa hiyo Nissan.
Watu 8 wanauguza majeraha makali hospitalini Naivasha, huku 12 wakiwa na majeraha madogo. Wote wanasisitiza usalama barabarani.
Tumepokea victim kutoka accident imefanyika hapa karibu prison. So tumewapokea, naona matibabu si inaendelea, so wanaendelea salama na tunaombea Mungu. Walikuja wa kwanza 11, sasa wamekuja karibu 10.
Ujio wa ajali hiyo unafuatia ajali nyingine yenye mauti makubwa siku 2 zilizopita eneo la Soi kwenye barabara ya Eldoret Kitale. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Kutoka